Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Januari ya tarehe 1, 2023. Nasema happy new year. Jina langu ni Jason Paul. Bwana, karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya leo, ikiwa ni Januari pendwa kabisa ya siku ya Jumapili. Bwana, Mwanaspoti tunaanza nalo leo. Bwana, Mwanaspoti wanasema happy new year. Aziz Ki atupia tena Yanga Yanga 2022 kibabe imevuka. Bwana Saido bado utamu unakuja. Bwana Feitoto anakula bata Dubai kinoma noma. Bwana CR7 kwa saa tu shilingi 56 milioni. Akamingo aigomea Yanga Sport, kipa Kipre, wote hao waigomea Yanga. Gazeti ni gazeti la Mwananchi ambao anasema safari ya mwisho wa hai wake huu ni Papa Benedicto wa 14. Na gazeti lingine gazeti la Mwanahabari ambalo anasema Samia ataka kasi zaidi utendaji 2023, mageuzi makubwa sekta ya habari 2023. Habari ya michezo anasema Yanga yafunga mwaka kibabe, Mgunda lo kwatu Simba. Gazeti la Mzalendo anasema mwaka 2023 mafanikio makubwa kwa heri Papa. Gazeti lingine gazeti la Mzalendo ambalo linasema Yanga yagawa zawadi mwaka mpya 2022 ulikuwa mwaka wa Mandonga, Master England wa mwenzi Pele. Gazeti la Machinga anasema Samia azidi kuimarisha demokrasia. Gazeti la Mwanaspoti amesema Aziz Ki endelea kuburuza magolikipa NBC Premier League. Brazil yatangaza siku tatu maombolezo ya kufuatia kufariki kwa Pele. Gazeti la Mwanahabari anasema Rais Samia 2023 tushikamane tutunze amani na utulivu wa nchi yetu. Gazeti la Mwanahabari michezo anasema Yanga ilaza Namungo kwa ushindi wa 1-0. Gazeti la michezo hili bodi yafanya marekebisho ratiba ligi kuu kupisha mapinduzi. Gazeti hili la Mwanahabari anasema Azam FC yamaliza mwaka na ushindi wa 6-1 dhidi ya Mbeya City. Ni hatari hatari NBC Premier League. Wana sina la ziada kwa leo. Naitwa James Paul, nasema asante kwa kuwa na mimi. Ciao.